Hii ni Washington Bureau na mimi ni Idi Ligongo. Mjadala wa umiliki wa bunduki unaendelea hapa nchini wakati ambapo Marekani bado inaendelea kuomboleza vifo vya watu 10 katika shambulizi la Jumamosi mchana mjini Buffalo, New York, wakati mtu mwenye bunduki alipofyatua risasi katika duka moja la vyakula ambalo lipo katika makazi na wateja wake wengi ni watu weusi. Kenneth Bwire anaisoma ripoti ya Laura Bowman wa VOA.
Ilikuwa ni siku nyingine ya kuomboleza na yenye kushitusha kwa Marekani ambapo waombolezaji walikumbuka vifo vya watu 10 waliouawa kwa risasi siku ya Jumamosi katika duka moja la Buffalo, New York. Wengi waliofariki dunia walikuwa weusi. Baada ya kujisalimisha katika eneo la tukio, mshukiwa mwenye umri wa miaka 18 Peyton Gendron alikana mashtaka ya mauaji ya kukusudia wakati alipofikishwa mahakamani. Katika maandishi yake ya mtandaoni, serikali inashuku kwamba alijitambulisha kama mtu mwenye msimamo mkali wa wazungu, fashisti na anayefuata itikadi za Kinazi. Kabla ya kwenda Buffalo baadaye wiki hii siku ya Jumapili, Rais wa Marekani Joe Biden alizungumza.
We're still gathering the facts.
Tunaendelea kukusanya taarifa, lakini tayari Wizara ya Sheria kwa uwazi kabisa imeshasema kwamba tukio linachunguzwa kama uhalifu wa chuki ambao unachangiwa na ubaguzi wa rangi kutoka kwa mzungu mwenye itikadi kali.
Ilikuwa hoja ambayo iliongezewa nguvu Jumatatu na Wizara ya Usalama wa Ndani. Aliyehusika kutekeleza hili aliripotiwa kuchochewa na mauaji mengine aliyoyasoma katika mtandao kama vile mauaji ya Christchurch, New Zealand mwaka 2019 ambapo mtu mwenye bunduki alifyatua risasi katika misikiti miwili na kuua zaidi ya watu 50. Mauaji ya Buffalo yameshutusha na kuudhi watu wengi zaidi katika eneo la makazi ya watu weusi. Meya wa mji wa Buffalo, Byron Brown, anasema tukio hilo si la Buffalo peke yake bali taifa zima.
Impact that it has should not just be on the Buffalo community, it should be a nationwide.
Tukio hili si la jumuiya tu ya Buffalo bali ni taifa kiujumla. Tunatuma ujumbe muhimu kwamba chuki kama hii haipaswi kuvumiliwa. Sisi kama mji na sisi kama taifa.
As a city, it is not who we are as a nation.
Majonzi yasiyosimulika yalionekana kwa wanafamilia walioathirika na tukio hilo la mauaji ambapo mmoja waliofariki dunia, Celestine Cheni, Jumanne ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, lakini badala yake familia ilijikuta ikiomboleza kifo chake.
He shot my mom once. My mom was
Alimfyatulia mamangu risasi moja, mama yangu akalala chini, akamfuata na kuongeza risasi na kuendelea kumfyatulia tena risasi.
And he shot my mom again.
Rais wa Marekani Joe Biden na mkewe Jill walitoa salamu za heshima kwa wote walioathirika na kukutana kwa faragha na familia zao. Baada ya hapo, Rais Biden akahutubia taifa.
What happened here is simple and straightforward: terrorism.
Kilichotokea hapa ni rahisi na cha moja kwa moja, ni ugaidi, ugaidi wa ndani ya nchi, uhalifu ambao umefanyika kutokana na chuki ambayo kupitia vyombo vya habari na siasa, mitandao ambayo imefanya wenye itikadi kali kuwa na hasira na kuwafanya watu kuwa katika hali ya uoga wanaoamini kwamba watabadilishwa na wengine ambao hawafanani na sisi.
By people who don't look like them.
Mauaji ya risasi ya Buffalo na sehemu nyingine kwa mara nyingine yamewarejesha kwenye mjadala wanaharakati wanaotaka bunduki kudhibitiwa Marekani, wakidai ni rahisi sana kununua bunduki. Kenneth Bwire, VOA, Washington.
Asante sana Kenneth Bwire kwa ripoti hiyo. Na hapa ndo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, tunakuambia kwamba endelea kufuatilia habari zetu kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, hali kadhalika kurasa zetu za Instagram, Twitter na Facebook, bila kusahau akaunti yetu ya YouTube. Kutoka hapa Washington DC, mimi nakutakia kila laheri na weekend njema. Jina langu ni Idi Ligongo.